Bwana watazamaji, leo tumefika kwa Mr. Kwangaya, wanaita Alkasus Original. Tumekuja kupata story mbili tatu kama unavyosikia. So baadaye tutarudi kwake tena kwa awamu ya pili kusikiliza stories zinaendaje tu, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni The Planet Media, sayari ya habari ya burudani. Usikose kuangalia ili kuweza kupata story zaidi kutoka kwetu. Na wewe kama una story mpenzi mtazamaji, basi kama unahitaji kushare na jamii, basi tufuate sisi The Planet Media. Yawezekana story yako ikawa ni fuzo kwa mwingine, kwa sababu yawezekana ana kitu story kama ya kwako, lakini ni namna gani ya kuweza kutatua tatizo lake kupitia story yake aliyokuwa nayo hawezi. Kwa hiyo ukituletea story yako, ukituonyesha jinsi gani uliweza kutatua katika hilo tatizo la story na kuhusu, basi yawezekana na mwenzako akapata solution. Kwa hiyo itakuwa umemsaidia kinamna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu tena, usisahau kusubscribe, kulike, comment channel yako pendwa The Planet Media. Acha turudi tena kwa sehemu ya pili kusikiliza story ya Kwangaya Alkasusi Mujarabu. Alkasusi Mujarabu, tumerudi kwako tena, tuambie umefika Nungwi sasa.
Ndio. Nungwi ya.
Kirasmi, kwa sababu mwanzo ulikuwa unakuja tu Nungwi na kurudi, rasmi ni ukaanza kuja Nungwi kimakazi na kufanya kazi na kukua ni makazi kuishi yani.
Kuishi ya.
Yes, twende zetu na story yetu.
Okay. Nungwi hapo kwanza, Nungwi katika ku style ya kuishi survive tulikuwa tunaishi vipi yani? Kwa sababu nilivyokuwa nakuja na transport tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tukija mchana sisi hapa tunalala. Unaona tunalala hadi siku ya pili yake ndio tunaondoka asubuhi. Kwa maana hiyo hapa gari zilikuwa asubuhi kuondoka yani. Gari zinaondoka saa 4:30 asubuhi, saa 3:30 mpaka saa 4 almost yani.
Ndio, asubuhi saa 4.
Wageni wengine namba saa 3:30 mpaka saa 4, sababu wageni mtu anaanza ku collect Nungwi mpaka Kendwa. Sasa sisi tulikuwa tunaharakisha kidogo kuondoka hapa kabla wale jamaa hawajatuwahi yani he.
Hawaja, ndio,
Kwa hivyo tulikuwa tuna wageni wa kuleta usiku yani trip yetu ni moja kwa siku mbili.
moja. Ndio.
Lakini tunafanya hivyo tunakuja, lakini tulikuwa tunapata dili tofauti. Tukichukua wageni inawezekana tukaenda Kizimkazi tukapata dili nini, lakini trip yetu special ni sharing kuja Nungwi, tunalala hadi asubuhi, tunarudi zetu kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale zamani tulikuwa tunafika pale Amani Bungalow pale Amani Bungalow kwenye swimming pool pale, pale ndio kulikuwa kuna uwanja wa kukaa sisi na magari yetu pale.
Tunarudi mjini. Yeah. Yeah, yes. Ndio, nakumbuka hivyo.
Kwa hiyo pale tukifika tunapaki pale na kula yetu nini, tulikuwa tunakula pale Amani Bungalow hadi kulala tulikuwa tunalala pale Fat Fish Bar pale, tunalala kwenye magari yetu.
Pale pale ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo sasa baadaye ilipokuja kuwa sifanyi kazi zile tena, ikawa nimelala lala kidogo tu, ikaanza fitina, kwa sababu kumbe mtu ukiwa hauna issue inakuwa kuna tatizo kidogo.
Kuna fitna ndio.
Kumbe ilikuwa nakaa pale kwa sababu wewe unafanya hichi unaishi.
Unafanya kazi.
Lakini sasa ulipokuwa sasa unakaa pale kumbe huna issue yote, ikabidi nikaanza kukaa bichi sasa.
Unakatwa, una kazi, inabidi vipi utakaje?
Bichi sasa nakaa na masela.
Ndio.
Akasema tunakaa dukani, tunakaa nini. Sasa sisi hatufikirii kukodi nyumba.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunawaza nini? Siku yote unapata dodo, unakimbia tu Ulaya huko, unasepa za Ulaya huko, au sio bwana?
Unakimbia tu, unasepa yani. Ndio.
Sasa yale mambo yale ilifika mwaka 2000, manake hiyo nini utalii nimeacha kufanya ya transport ya mwaka 2002 2003.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilivyokuwa bichi sasa pale kukatokea kitu pale. Katika survive zangu mimi nilikuwa na mshikaji mmoja tu Black Moon, ndio alikuwa rafiki yangu partner sana.
Ndio.
Tunafanya beach board na organize sunset cruise na wageni, tunafanya snorkeling, tuna organize kama beach boy.
Ndio.
Tunafanya hichi na hichi, tunalisha mpaka wageni kwa kwenye restaurant ya Musame pale Nungwini, na tunapewa menu tutafute wageni kwa sababu barbecue.
Yeah. Ndio.
Tunafanya hivyo. Lakini tukipata pesa usiku tunazitumia sana ovyo ovyo, kwa sababu tunakwenda kwa mademu wale, tunataka wale wazungu, tunataka kwenda hivi na vile.
Ndio.
Umeona, sio mwasharati wa mademu.
Ndio.
Yani tunafuatilia wale wazungu. Yani sisi akili zetu ziko kwa wazungu tu, kwa ajili twende Ulaya.
Kwa ajili ya tiketi kukimbia. Ndio.
Ikaenda siku moja nilikuwa na mzungu akaniambia, unajua unataka wewe una mhangaikaji mzuri sana, lakini nataka nikupe siri uwe tajiri.
Ndio.
Nikamwambia, siri gani utakayoona niwe tajiri? Akaambia, unaona hapa bichi hapa, angalia wale wageni walolala kule juu kwenye miti, walivyokuwa wengi. Wale wageni wote wanataka lale bichi.
Ndio.
Sijamuelewa. Akaambia wale wageni wote wanalala kule wamepata kivuli.
Ndio.
Wale wanataka walale kule pwani kwenye mchanga kule kwenye bahari, lakini jua kali.
Lakini jua kali sana.
Kwa hiyo weka miamvuli. Nilimshauri rafiki yangu Thailand.
Mm.
Sasa hivi tajiri kabisa, ushanifahamu.
Mm.
Kwa hiyo na wewe nakushauri weka miamvuli hapa bichi, utakuwa tajiri.
Ndio, weka mievuli. Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kuweka miamvuli pale.
Ndio.
Na mwamvuli wetu tukaanza vipi? Hatujui mwamvuli wa aina gani, hatujui hata mwamvuli hatuna idea nayo.
Inakuwaje yani?
Ikabidi nikamwambia mshikaji wangu Black Moon alikuwa hayupo hapo. Nikamwambia bwana, kuna mzungu kaniambia 1 2 3, akaniambia na yeye ika sense yani.
Ikaja yani akilini.
Ikaja akasema bwana, mbona inaonekana kama jambo la kweli hilo? Tuingie mtaani. Ikabidi tukatafuta hela tukaenda sisi mjini. Kwenda mjini kwenda kuulizia tukapata mwamvuli 8,000 mdogo mdogo kama kuwekea katika kibanda hivi.
Ndio.
Yani mdogo tu lakini wa kitambaa. Tukasema mmoja tu, tumenunua mmoja, maana sasa ndio nini wa 8,000 tununua 8,000.
Kwa hiyo mjini mlichukua mwavuli mmoja. Ndio. Ndio.
Tulipokuja pale tukaandika bao tunakodisha miamvuli na tukaweka ule mwamvuli chap.
Mm. Mm. Yeah.
Haijapita hata dakika 5 kaja mzungu anauliza, how much umbrellas?
Mm. Mm.
Umeona hiyo?
Mm.
Sasa hatujui hata tumwambie shilingi ngapi.
Ndio.
Sasa umeona yaani 5000 no.
Ndio. Yaani yeye anapotaja ni mmesema no, no tu basi, kwamba mpaka ifikie kiwango ambacho tayari
Yaani no, yani sisi tunawaza pita tu. Tunawaza tumwambie 5000 au tumwambie yani ile hivi au tumwambie vipi yani.
Ndio.
Yaani hatujui. Lakini tukafanikiwa, tukawa tunakwenda tunaweka 1000, mimi nikapata wazo.
Mm.
Nikamwambia akitaka kukodi kwa kukaa kutwa nzima alipe 5,000.
Mm. Ndio.
Akitaka kukodi kukaa yani ile kwa masaa masaa tunamlipisha 1000 kila saa.
Ndio.
Kwa hivyo yani mwenyewe ataangalia sasa anavuta picha. Mimi nataka nikae kutwa nzima hapa.
Mm.
Basi bora nichukue kwa 5,000.
Ndio.
Anachukua kwa 5,000 kwa inakuwa nafuu. Ushafahamu hiyo? Kwa sisi inakuwa tushapata tayari.
Ndio. Inakuwa mshapata.
Lakini mwingine anataka kae lisali moja tu aondoke.
Mm.
Kwa hivyo anaona mimi kulipa 5,000 nyingi, bora nichukue 1000, anachukua lisali moja naondoka zangu.
Nalipa shilingi 1000 tu. Mm, ndio.
Kwa hivyo sasa anakuja mwingine, I need umbrella.
Mm.
Sisi hatuna mwamvuli mwingine. No, hatuna mwamvuli, mwamvuli dili.
Mm.
Ikabidi sasa hatuna hela, tunasema sasa tuchange pesa tukanunue miamvuli.
Mm. Kanunue mievuli.
Wakati tunahangaika hivyo akatokea mzungu yuko na jamaa wa Kimarekani.
Ndio.
Mzungu Marekani yuko na jamaa wa Kinigeria.
Ndio.
Wameoana sijui walikuwa honeymoon hapa nini.
Ndio.
Tukafanya nao tour wale wazungu. Kumbe bwana wakatupenda kichizi.
Ndio.
Lakini wakaanza kutusaidia. Lakini hawajui watusaidie nini.
Ndio.
Kwa sababu wanaona bwana tukiwapa pesa hawa wataziharibu tu, watazila tu hawa.
Wataziharibu sababu wanajua mabeach boy hawa.
Wadogo tulikuwa wadogo, wadogo vitundu sana hivyo.
Ndio. Ndio.
Ikabidi akasema bwana sikiliza. Katika story zote tunakula nao sasa barbecue.
Mm.
Tumewalika katika barbecue, tumewalipisha nini fresh, sasa tunakula nao barbecue yani.
Mm, ndio.
Wakati tunakula nao barbecue, au sio bwana?
Mm.
Ndio tukaja kuambia ile mimvuli yetu, unafahamu?
Mm.
Wakasema nyinyi mna mimvuli?
Mm.
Akamwambia tuna mimvuli lakini mmoja tu. Tunakodisha.
Mm.
Wakacheka. Akasema basi wakaongea ongea pale.
Mm.
Kesho yake akamwambia nyinyi sisi tulivyoona ile mimvuli yenu tumeona jambo moja zuri sana.
Ndio.
Unafahamu hiyo? Sisi tunaona sisi tukupeni pesa nyinyi hamwezi kuzifanyia kitu cha msingi. Mtatumia.
Ndio.
Unafahamu hiyo?
Koja tukawatafutieni mievuli.
Sisi tunataka kununulia mimvuli. Ushafahamu hiyo?
Ndio.
Wapi inapatikana mimvuli? Mjini. Safari mjini.
Mjini ndio.
Mjini tukaenda tukatafuta ile mimvuli tukaona midogo. Tukaingia duka special tukapata mimvuli ile mikubwa sasa kama ile wanatumia bichi sasa hivi.
Ndio.
Tukapata mimvuli mikubwa ile pale shilingi 15,000 kipindi kile, wakatununulia mitano.
Mm. Ndio.
Kuchukua mitano kuja hivi kuweka pale, ikapendeza, tukawa tunapiga kazi.
Mm. Ndio.
Africa very good organization, kwa sababu tukiweka pale mgeni akikodi unakuwa kama mgeni wako, rahisi kumorganize kwa kitu kingine.
Ndio. Mm. Ndio. Ehe, yes.
Yaani kwamba bwana you smoking connection, kuna hili na hili na hili, inakuwa very easy.
Kwamba connection ya business yani ndio. Inakuwa vizuri.
Kwa hivyo tukawa shining, tukawa tuna shine, tunafanya kazi, tunajulikana maarufu pale, tunajulikana, tunapata pata vijisenti. Lakini sasa zile kabla sijafikia huko, ikabidi wakati siku zinaendelea zinaendelea, wakatokea Wafaransa.
Mm. Mm. Ndio.
Wale Wafaransa walikuwa kama wiki moja hapa.
Ndio.
Siku hiyo tukakutana nao sisi baada ya wiki moja washaka hapa. Kukaa nao dakika kadhaa kuongea nao, wakasema nyinyi watoto mna akili sana.
Ndio.
Yaani sisi kama hii mimvuli ni ya kwenu nyinyi na mnasema hapa, yani sisi mimvuli tutafanya biashara na nyinyi.
Matajiri. Mm.
Umeona hiyo?
Mm.
Fanyeni usiku tunakuja kula kwenu hapa tuongelee kuhusu hiyo mimvuli.
Ndio.
Basi kweli tukaorganize pale, wakaja katika story story na nini na nini na nini, wakatuambia sisi tunataka tukununulieni mimvuli 100.
Mm.
Ushafahamu hiyo?
Mm.
Itapatikana mimvuli na inapatikana wapi? Stone Town. Kwenda Stone Town mimvuli hamna, imeisha.
Mm. Ndio.
Zunguka maduka yote mimvuli hamna.
Ah, I say.
Da, na sisi tuna uchu na hela yani.
Kwa nini msifikirie kuagiza Dar es Salaam?
Ah, Dar es Salaam yani hatujafika kwanza hiyo yani tulifanya papara mpaka tukabugi step. Kwa sababu yani ile Dar es Salaam tulivyo wale wazungu wale sasa wakakataa kutupa pesa.
Ndio.
Wakasema ili duka limesema mimvuli kwa Dubai inakuja iko njiani na meli.
Ndio.
Ikifika tu tupigieni simu tuambieni kwamba wanatuambia yani
Yaani wao ndo wanawaambia hivyo kwamba hii wakati wameuliza pale dukani wakaambiwa kwamba iko Dubai inakuja.
dukani yuko Dubai inakuja, akishapakiwa katika meli inakuja. Kama muda wiki mbili wiki tatu hivi inafika.
Haya, ndio.
Kwa hivyo wale pale wakasema sisi tu ukifika mimvuli tuongee nao. Alafu kisha
Ndio, hela.
watatulipia hela tununue hiyo mimvuli.
Ndio.
Sisi tuna hela bwana. Alafu connection yenyewe inaharibika namna hiyo. Tukaona taa lakini sawa. Wakaondoka zao wale.
Ndio.
Kuondoka zao sisi tukawa tuna haraka na kutaka pesa. Na ile mimvuli kia tukaenda kuulizia kule haijafika yani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini ile pesa ilikuwa ishalipwa pesa yote. Yani ishapigwa hesabu zote yani. Kuna hesabu ya kukodi mlango, maana tulikuwa hatuna mlango, hatuna duka.
Ndio.
Kulikuwa hesabu ya kukodi mlango, hesabu ya mimvuli, hesabu ya nini ya mikeka, kila kitu yani. Sasa sisi ikabidi wale jamaa wako huko.
Ndio.
Ilipofika wiki mbili, kuna picha sisi tulipiga kati high season pale, tumekodisha mimvuli ile, wazungu wamelala yote ile inafanya kazi ile. Wakati zimeshafika.
Wakati wiki mbili zimefika alafu mnaona kwamba jamaa miavuli haijafika, mnahitaji hela, inakuwaje hapa?
Haijafika tunahitaji hela, alafu jamaa wataghairi wale. Ushafahamu hiyo. Kwa hivyo inabidi tufanyaje? Tukachukua zile picha ambazo tulipiga katika high season.
Mkatuma yani.
Wale walikuja low season walikuta mimvuli haifanyi kazi kama vile, wala hakuna wageni kama vile.
Ndio.
Tukaambia sasa hivi kuna wageni wameshajaa bichi nzima. Yaani na vile vile wageni kibao, na vile vile yani hapa ni mimvuli imekodiwa mpaka hatuna mimvuli mingine wakati wanataka wageni. Tukatuma picha zile. Haijapita hata siku moja inaingia pesa. Bwana Western Union namba zenu, namba hizo hapo hizo hapo tayari ilikuwa milioni 1.
Ndio. Tayari.
Tukaenda tukachukua milioni 1. Kwanza huko kwa town shopping.
Ha. I say, hela imeingia.
Sasa shopping nini ile au sio una vizuri sio au sio Toka pale nini kuja huko.
Ndio.
Usiku kwanza fatty fish.
Ndio.
Tukala dina pale fatty fish ya kizungu.
Yaani fresh yani.
Kingfish, kingfish.
Jamaa kulikoni leo?
Washangaa fika pale tumepiga 4 yani wafika lete menu nini, chukua menu angalia soma nini ile menu nini. Wanashangaa jamaa vipi? Siku ya pili yake pikipiki. Tuna pikipiki jamaa mmoja kwa sababu tumekodi mlango, tumekodi mlango. Afu mlango tukauchola. Yani kwanza ilikuwa tumekodi milango wa meli wale wanakodi kule maduka. Sisi tumekodi kwenye hoteli.
Ndio.
Ushafahamu hiyo? Afu mlango wangu mzuri una kioo vizuri.
Ndio.
Kalilemba duka tukachora huku simba huku simba wamepanua midomo hivi yani.
Ndio.
Tukaandika the two lion Iron Man. Yani ndio sisi lion wenyewe.
Ndio.
Ile simba moja wakaandikwa Hamudi Ja na simba mwingine wakaandikwa Black Moon.
Ndio. Ndio.
Kwa simba wale tukawa title kweli kweli duka lile, tukawa tunaendelea. Sasa basi kila siku zinavyozidi kwenda nini duka tulipia miezi 4.
Ndio.
Kidogo mambo yanakwenda tofauti. Sasa nikaanza kuwaza tushapata stara kwa sababu hapo tumepata sehemu ya kulala na yetu wenyewe.
Ndio.
Yaani ni duka lakini tunalala kwa sababu watu huku hizo enzi watu wengi sana walikuwa wakodi vyumba.
Ndio.
Walikuwa wanakaa kwenye maduka yao, wachache sana ndio walikuwa wanakodi kodi vyumba yani.
Vyumba ndio.
Ushafahamu eh? Kwa hiyo sasa tukawa sisi tushapata nafasi, kwa nini sehemu ije kututoka?
Ndio.
Hela tukipata hela sisi tunaingia tena kwa cholo, tunatumia tuna spend, nataka wazungu, basi unashangaa kesho ukiamka unaanza na moja.
Mnatumia nini na kuspendi tu basi. Ndio, hauna kitu.
Unakuja tena hivi na vile, ukimtumia mzazi ukifanya hivi amna tena. Kwa hiyo nikafikiria nikasema bwana, alafu sasa mimi yani ile imani yangu ya kidini, ushafahamu? Yani nimelelewa katika mishipa ya dini yani.
Ndio.
Fazangu imamu wa msikiti yani.
Kwa hiyo ni misingi ya dini fresh yani.
Sasa nikaanza kufikiria. Kwanza nikaanza kujiskuti, nikaanza kunijia mawaidha tu, yakaanza kunijia mawaidha, nakutana na Ustaz Kipakacha na nyambia mambo kila time
Yaani hiyo inakuja automatic yani kwenye akili yako yani.
automatic yani. Sasa nikasema bwana sikiliza, unajua mimi hapa inabidi nibadilike. Ili nifanye maendeleo hapa inabidi nibadilike kabisa, nisimfuate huyu mjinga huyu.
Ndio.
Huyu jamaa huyu.
Hebu kwanza tu stop hapo kwanza kidogo, turudi kwa watazamaji. Story yako ni nzuri sana na kuna vitu vizuri sana vya kujifunza. Jamaa, mbele yako ni Michbabu, hii ni The Planet Media. Tunaendelea na story kwa Alkasusi Mujarabu. Leo tumefika yeye, tunasikiliza mbili tatu, ni kitu gani anatuambia. Bwana, hii story ni nzuri sana. Yaani usipitwe kabisa. Unakisikia kitu alichokiongea mara ya mwisho?
Tulipofikia hapo tulipoishia, kisikilize kwa makini sana, ni kitu gani kilichomfika kwenye akili yake alichokuwa anakifikiria wakati anaendelea na mishemishe za kwake. Lakini kukumbushe tu, kuweza kujua hayo yote, basi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kutoka kwa channel yako pendwa The Planet Media. Hii ni sayari ya habari ya burudani. Karibu sana, tushirikiane kwa pamoja. Tunataka kurudi tena kwa sehemu nyingine ya tatu kwa Alkasusi Mujarabu kuweza kusikiliza story yetu inaendaje. Lakini pia wewe mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa The Planet Media, nikusihi tu nikwambie tu kwamba kama unahisi uko na story unaweza kushare na jamii ili iweze kufuza wengine, basi karibu The Planet Media ili tuweze kupata hiyo story nzuri ili na watu waweze kujifunza kupitia story yako. Asante sana.